Alafu muendelee kwenda kufanya.
Nam, tusonge mbele mtazamaji, ambapo zaidi ya vijana 50,000 waliokamilisha muda wao wa kujifunza kazi katika Tume ya Huduma za Umma PSC sasa wanatishia kuandamana nje ya tume hiyo wakitaka kuandikwa kazi jinsi walivyoahidiwa. Baadhi ya vijana hao waliofuzu miaka kadhaa iliyopita wanasema kwamba wamekuwa wakijitolea baada ya kukamilika kwa muda wao wa kuhudumu chini ya mpango huo, wakiwa na matumaini ya kuandikwa kazi, matumaini ambayo hayajazaa matunda. Wanasema wameandika barua kadha wa kadha kwa PSC bila mafanikio.
The first thing they have to tell us that if you got this certificate of completion, they are going to absorb us when they put their jobs in the portal. But all those years, 2019 until now, we had been striving to find jobs all, and when you open our portal of public service, there is nothing that we are going to get from there.
Vijana ambao wamefuzu vizuri, vijana ambao wako na qualifications zote, graduates wako hapa nje wanaumia, na serikali kupitia Public Service Commission haitaki kujua. Baada ya kuwapatia kazi, tunaweza sema ni kazi ya kujitolea kwa sababu hakuna malipo pale.
This thing must stop. It must stop. Our generation, you don't use us as dumbers. We are undumbable. So on Monday, all of you, if you are a graduate, if you are a parent, you are invested in education, let's come out. We must speak. Our voices must be heard. We have all the requirements because we have been cleared all over. Even public service themselves, they are aware about our Monday demonstration.
Naam, tusalie katika suala la vijana ila katika